Hatakiwi mtu yoyote kuingia ofisini kwangu bila kibali changu. Bila ruksa yangu hatakiwi mtu yoyote kuingia ofisini kwangu. Mama yangu, mke wangu, mtoto wangu, hatakiwi mtu yoyote. Hata mchungaji wa kanisani kwangu hatakiwi kuingia. Nobody!
I love you so much, Anna. Yes, I do.
Safari hii kabla mashindano kuanza ni lazima uhakikishe unanipa uongozi. Kwanza unanilala, alafu uongozi wenyewe unipi. La, safari hii lazima unipe uongozi, itanisaidia kukuza jina langu.
Sikiliza, hizo habari sio za kuzungumza hapa. Unataka kumfaidisha nani? Eh? Kaya.
Hapana Kenzo, leo utaniambia hapa hapa nijue mapema kama unanipa uongozi au la. Safari hii ni lazima unipe uongozi.
Let me tell you something. Mimi kulala na wewe ndo isiwe sababu ya kunipanda kichwani. Nitakufurumusha wewe, nitakuzingua. Stupid fish. Watch yourself, mtoto mdogo sana.
Mbona tu ungenisubiria nje jamani? Unataka nionekane mtupu wa nidhamu kanisa zima mimi hapa kwa nini lakini?
Lakini Maria, mimi kuja kukuangalia wakati unafanya mazoezi kuna dhambi gani? Eh?
Felix, sidhani kama unaelewa. Eh? Kwa nini? Be? Luka.
Uko sawa?
Nipo sawa kabisa, narudi ndani sasa hivi. Kila kitu kiko salama, usijali.
Sawa.
Asante. Basi nenda.
Jumapili.
Jumapili. Yeah.
Wewe Mtondo, zile zote umetoa wapi?
Mm. Amenipa G-boy. Amenipa kwa ajili ya nauli, lakini mimi nimeona bora tuichangie kwenye kodi ili tusije kufezeeka.
Ndio zote hizi?
Yeah.
Asante mdogo wangu, asante. Mungu akubariki. Maana nilikuwa nawaza hapa kodi, yani mambo ni mengi. Mungu tu akubariki mdogo wangu.
Nawapenda sana Sophie. Hiyo tunafanya kwa ajili yetu.